Hali inaendelea kuwa mbaya kutokana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona, hatua ambayo imemlazimu Rais Uhuru Kenyatta kurefusha muda wa kutotembea usiku nchini humo hadi Januari 3 kama sehemu ya hatua za kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo. Katika mwezi wa Oktoba pekee, idadi ya maambukizi mapya ilipanda kwa watu 15,000 na taifa hilo liliripoti vifo vya karibu watu 300. Miongoni mwa hatua alizotangaza Kenyatta ni kusitishwa mikutano yote ya kisiasa kwa siku 60 na amewaomba maafisa waandamizi serikalini kufanya kazi kwa njia ya mtandao. Nimezungumza na mchambuzi Beron Shitemi akiwa Nairobi na alianza kwa kuzungumzia hali halisi ilivyo nchini humo.
Nafikiri wimbi la pili tayari liko linaendelea kueneza kwa sababu kwa sasa, kwa mfano, takwimu zinaonyesha idadi ambao wameambukizwa inapita zaidi ya 1,000. Idadi hizi hazikuonekana wakati wa wimbi wa kwanza. Kwa hivyo kuna shauku ama kuna shida ambayo nafikiri serikali imeona lazima ishughulikie, haswa ukipata kwamba sahii wakati huu umeeneza sana nchi nzima, si kama pale awali ambapo ilikuwa miji mikuu peke yake. Sahii ni nchi nzima. Hapo awali pia watu walikuwa wanaona kama ugonjwa huu ni ugonjwa gushi.
Hili wimbi la pili ambalo unataja, na pia Rais Kenyatta alizungumza jana akisema kwamba hasa viongozi wa kisiasa ndio wachangiaji wakubwa katika hali hii. Tumeona katika siku za karibuni mikutano imeendelea, mikutano ya hadhara inawaleta wananchi karibu. Unadhani hali hii itabadilika kiasi gani?
Nafikiri itabadilika kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, naibu wa rais ambaye pia alikuwa mmoja wao ambao alikuwa na kuwa na hizi mikutano amezisimamisha kwa sasa. Sidhani kama wimbi huu utaendelea vile imekuwa hapo nyuma, itaenda itapungua kidogo, kwa vile pia jana ule mwenyekiti wa magavana alisema kwamba bila barakoa hautapewa huduma katika vituo vyote vya serikali nchini. So vitu kama hivi nafikiri zitasaidia sana kuweza kupunguza wimbi huu wa pili.
Kuna hofu kubwa kwamba kutokana na ongezeko la idadi ya maambukizi, sasa uwezo wa taasisi za afya na hospitali utakumbwa na changamoto kubwa sana, na hali hii kwa kweli imeanza kujitokeza kwa sababu maeneo mengi yanashuhudia wagonjwa wengi wa virusi vya korona. Hili litaweza kukabiliwa kwa kiasi gani?
Nafikiri jambo hilo ni changamoto kubwa kwa vile hata zile fedha ambazo counties huwa zinapewa hazijapewa kwa muda mrefu sana. Ingekuwa afadhali kama zingekuwa zimepewa, zingeweza kuweza kudhibiti angalau ziweze kununua vitanda na vitu kama hizo. Kwa sasa nafikiri njia ya kudhibiti tu ni kuweza kusaidia watu waweze kujishughulikia ama kujitibu kinyumbani. Sioni kuna njia nyingine kwa sababu tayari hospitali nyingi zimejaa, hawezi chukua wagonjwa wengine. Mara nyingi unasikia ugonjwa umeenda hospitali fulani imejaa, imejaa, imejaa.
Kumekuwa pia na wasiwasi kwamba baada ya kufunguliwa tena shule kutokana na lile wimbi la kwanza kupungua, kumekuwa na matukio ya hapa na pale katika baadhi ya shule wanafunzi wanapata maambukizi ya virusi hivi. Kuna uwezekano tena shule zikafungwa na msimu huu wa elimu ukavurugika tena kwa mara nyingine?
Sidhani shule zitafungwa, nafikiri shule zitabaki, zitaendelea hivyo. Kwa kweli huenda hizi idadi ziongezeke kwa wanafunzi sasa kwa sasa, labda pia na walimu wanaweza wakaambukizana. Mimi pia nimetembea shule kiasi kibinafsi tu, nimeona pia zile matakwa ambazo wameweza kuweka si zote ambazo ni dhibiti. Kuna wale labda kuna maji pale, wengine si watoto, wanafunzi wote wana mabarakoa, walimu pia si wote wanavaa mabarakoa. Nafikiri wanafunzi kwa vile wanasema sana sana wa vijana ama watoto ambao wana kinga zao huenda ni dhabiti kidogo, sidhani hiyo itashurutisha serikali ifunge mashule hata kwa vile tayari washasema shule zote sasa zitafunguliwa mwezi wa Januari mwakani.
Ni Beron Shitemi, mchambuzi huyo kutoka Nairobi, akizungumzia hali ya maambukizi ya virusi vya korona nchini Kenya. Hii